Asante mama yangu, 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 asante mama yangu,
Odi.
Karibu. Na umefuata nini hapa?
Mimi ndo Sika malaika wangu. Ulivong'aa machoni mwangu tu moyo wangu kafunguka. Mwa.
Na wewe?
Blaza, nimeona nikufuatilie maana naona kimya kimetawala.
Sasa unanifuatilia mpaka nyumbani? Kama biashara tumefanyia huko, kwa nini kunisubiria huko mtaani? Unanifuata mpaka nyumbani kweli?
Lakini bro, sikuoni hata ukipita pita mitaa ile pale sikuoni, hata kunijulisha tu labda yawezekana labda nipate chochote, unipi mrejesho kabisa.
Hasa sawa, nenda huko tulikofanya biashara huko. Siku utakaponiona huko ndio nitakulipa. Sio unanifuata mpaka nyumbani. Sijui tumeelewana?
Haina noma blaza, tutakutana. Lakini Sika akizamilia jambo lazima litimie.
asante mama yangu.
Lecho.
Be.
Yule kijana nimemkuta hapa nyumbani. Umekutana naye wapi?
Hapana, simfahamu. Hata mimi najiuliza maana amenisalimia kama vile ananifahamu.
Humfahamu?
Hapana, simfahamu. Lakini kaka, nimesikia mnazungumzia kuhusu biashara. Ni biashara gani umefanya naye?
Lecho. Hivi wewe unavyonifahamu mimi, naweza nikafanya biashara na yule jambazi?
Jambazi? Wewe umejuaje kama ni jambazi?
Labda nikuulize wewe, ulijuana naye wapi?
Mimi nilimuonea kwa Hadija.
Kwao Hadija?
Nilimkuta pale kwa Hadija.
Alikuwa nje ndani?
Walikuwa pale kibarazani kwa Hadija. Mimi nilipofika tu akaaga akaondoka.
Kama nilivyokuambia, mzee wangu sitaki ahangaike, sitaki ateseke, yani sitaki apate shida yoyote ile. Sawa?
Nakusikiliza.
Kwa sababu kuna muda kabisa namuona mzee wangu huko anakoelekea siko poa. Kuna muda anakuwa mkali, kuna muda yani anakuwa yani kama akili inafanyeje inaruka. Kuna vitu mwilini anakoswa. Unaona?
Nimekuelewa. Hamna shida. Ila una uhakika mimi atanipenda na atanielewa?
Nusrat. Mzee mwenyewe kabisa kuna wakati anaonyesha kabisa kwenye ubongo wake wewe ndio unacheza namba kubwa. Yaani anakuwa anakutajataja sana, kuna muda amekaa tu ametulia, au Nusrati, anayetoka na Nusrati, anafaidi. Sio kufaidi, yani anafaidi kinyama. Kwa wewe tulia basi, yule mzee mbona anakukubali?
Sawa. Lakini nasikia mke wake yupo, tena yuko hai na anaishi Kawekamo.
Nusrati, achana na yule maza. Yaani zishagachengana na haziwezi zikapatana. Kamwe tunavyoongea hivi, yani yule mzee na yule maza haziwezi zikapatana. Changamkia fursa. Usikae kizembe, wewe ni mtoto wa mjini.
Sawa, hamna shida, nimekuelewa.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Tunaweza tukaondoka sasa.
Mimi huku sipandi sasa hivi, nashuka hapo chini kwa Masela kwanza nikacheki 1 2 3 nini, alafu baadaye talitani.
Muda mwingine huwa nakuona kama vile akili zako haziko sawa, kumbe ziko sawa. Baba yako namtafutia chakula.
Wasikia? Mwacha oya.
Tena.
Dakika mbili mbele.
Haya basi yameisha.
Yaani tunaweza tukapotezea kabisa kama vile kulikuwa hakuna mada yoyote inayoendelea hapa mimi na wewe. Unanielewa?
Haya basi mtoto wangu.
Wewe si nime mazagani, wewe umeweza kunizaa mimi wewe? Wewe tembea na yule mzee nini kama vipi, shikilia.
Si unanipeleka kwa mama. Haya nipishe basi.
Ukiniletea noma mimi uta.
Asante mama yangu, asante mama yangu.
Habari yako
Sharukani. Mzee wa Maravidavi, mzee wa Bollywood. Mwamba kulilia mapenzi.
kaka? Mbona sikuelewi unaongea nini leo?
Na hii lazima niiandike. Hii lazima niiandike. Unajua Adija alikuwa hapa asubuhi. Amelalamika sana Adija kwa kile ambacho wewe unamkwaza, unamuuzi. Wewe kwako ni sahihi, unakidai kwamba ni mapenzi. Unajua umefikia hatua mpaka unahatarisha uchumba wake na kwa mtu ampendaye. Wangu mapenzi.
Wacha kaka, wacha nikwambie tu kitu. Kuna vitu vingi huvijui kuhusu yule mwanamke. Kuna vitu vingi huvijui kuhusu yule mwanamke. Nampenda Adija.
Kumbe ndio maana ukanificha, ukaamua kunizunguka, mkakusanyana wewe na wauni wenzako na kwenda kumtolea posa. Ya mapenzi. Eh? Dogo, unahisi ni sahihi kweli?
Najua kwamba nilikukosea kaka, lakini isingekuwa rahisi wewe kuweza kunikubalia mimi kuweza kutoa posa kwa Adija kwa vile ninavyokufahamu.
Ni sawa ndugu wangu, lazima utambue kwamba mimi na wewe damu hii, mimi ni kakaako, mimi ni kakaako mdogo wangu, na nasimama sasa hivi kama baba.
Nalifahamu hilo.
Hilo lazima utambue. Nikuulize swali wewe,
Unaweza kuuliza.
hivi unahisi unaweza ukapata baraka iliyo timilifu kabisa kwenye ndoa yako bila sauti yangu mimi?
Baraka iliyotimilifu
Sahihi.
kaka, kama wewe uliweza kupata baraka iliyotimilifu kutoka kwa marehemu baba, uliwezaje kumwacha shemeji?
Ben, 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 Ben. Ah, kweli. Kumbe mapenzi ndio yanakuchachafya sasa hivi. Mapenzi yanawaka moto. Mapenzi yanawaka moto. Eh? Mapenzi hivi. Dogo, sasa hivi umekuwa wa kunijibu kwa sababu ya mapenzi. Eh?
Sio hivyo kaka,
Unanijibu mimi. Unanijibu mimi. Unabishana na mimi sasa hivi, kauli yako inapanda na mimi kweli.
simaanishi hivyo kaka. Kuna muda mwingine wacha moyo ushindane na moyo mwenzake.
Okay. Safi. Kwa kuwa umekuwa sasa iko hivi. Mimi na wewe. Mimi na wewe. Leo hii tunatoka hapa mpaka kwa ya moto. Tunaenda kubatilisha hiyo ndoa. Tunabatilisha hiyo ndoa. Kila kitu ni batili. Mapenzi, mapenzi. Mapenzi. Mnachezea nyinyi mapenzi eti? Mapenzi mnachezea nyinyi sasa hivi eti?
Mzee, mimi leo nimetimiza ndoto zako.
Sawa. Katika siku ambazo umenifurahisha hapa duniani ni siku ya leo.
Kweli Mungu anaweza kumbadilisha mtu kwa wakati wowote bila kujali muda. Hiki ulichonifanyia leo kuniletea mkamwana, nimekuelewa sana. Karibuni sana. Karibuni ndani.
Muda mwingine mzee, tunashindwa kula kwa wakati kwa sababu majiko hayawaki, vyombo vyenyewe vichafu, sisi wenyewe mpaka tutoke harakati zetu huko ndo tuje tuwashe majiko. Mwingine wewe mwenyewe ukiingia bafuni ndo kama hivyo unachelewa kutoka. Kwa hiyo kuna vitu tu ambavyo havijakaa sawa. Wewe nenda ndani fanya usafi huko.
Kwa hilo nimekuelewa. Kuelewa sana.
Nenda fanya usafi, maliza kufanya usafi, njoo upike mkae na mzee mle.
Ndani humu anaenda kufanya nini? Si anatakiwa aingie mwako.
Sasa mle mzee anaenda kufanyaje huyu? Wewe msogea hapa.
Mbona sikuelewi? Anasogea anakwenda wapi?
Changamkia fursa bana na wewe. Sogea hapo, shika kanzu hiyo.
Alafu sijawaelewa. Yaani ananisogelea mimi baba mkwe wake.
Mzee, yaani wewe inatakiwa utulie na huyu mdada. Si unamuona huyu? Bado mbichi. Ndio maana nimeamua kumleta mpaka hapa. Mtaani hapa penyewe watoto.
Sikiliza we. Wazazi wako wote wapo wawili.
Wapo.
Hebu naomba uondoke.
Mzee, mzee
Toka basi.
Wewe si ni nini
tulia na huyu hapa.
Hivi kumbe hatuelewani?
alichokufanya babako?
Wewe nenda basi. Urukenge mkubwa wewe. Yeye anakuja na migugu yake ya jangwa jangwa. Hebu sikiliza. Taanza na wewe. Hivi kumbe wewe bado ni mjinga kiasi hiki. Wewe unakutana mpumbavu mwenzio unakuja hapa. Wewe umenionaje kwanza?
Sasa mzee, unataka mimi tufanyeje?
Ukwenda kuja nije nitoe shingo lako hili.
Tutakaa haya maisha ya hivi mpaka lini? Au unasubiria mpaka waanze kuuzwa kwenye matenga kwamba wamo watano 1000?
Hauna akili kabisa.
Takiwa uwe mwepesi, sio unakuwa mzito tu, unakuwa mzito siku zote, miaka nenda miaka rudi. Wewe mzee, inatakiwa upambanie. Hizi ni bahati. Bahati inakuja mpaka hapa nyumbani hapa. Mimi nimewambia nawaachia nafasi sasa niondoke nikae nyumbani nifanye. Na bado tena na yenyewe umeshindwa. Sasa mimi nifanye nini? Eh? Jiko limenuna. Huna ratiba ya kupika. Nani atakupikia? Sisi wenyewe misere. Tukirudi ndo kama hivyo mzee.
Si kabange kavutie huko. Sio hapa. Hiyo nakwambia ukweli.
Nisamee mzee wangu. Nisamee mzee wangu. Ila yote haya ni kukusaidia wewe. Utakuwa nachekelea.
Na usije ukarudia tena.
Haina shida mzee.
Ile mitenge yake huko.
Jamani, unapojoin tu anza kuwafollow watu wote walio kwenye box. Follow watu wote kwenye box. Jamani, tufollowiane wote. Unapojoin tu unaanza kufollow watu wote walio kwenye box. Alafu mimi nitakuona huko, ukiomba tu request nitakupandisha. Ah, tutafuta screen to share live, tafuta screen to share live, tafuta screen share live, tafuta screen share live.
Kweli mimba imezaa mengi. Jamani.
Lengo letu ni moja, lengo letu ni moja. Wote kasi imepungua jamani, tuendelee kutafuta screen to share live. Tafuta screen share live.
Vipi?
Hivyo ni wajibu wetu wote kufollow wenzako. Tap tap screen share live.
Asmani wa TikTok.
Usikae jamani. Mmepoa sana, hamtaki kupoa wala kuboa.
Tuko live kaka yangu ndani.
Kamata watu wote kwenye box. Jamani, unapo join kamata watu wote kwenye box. Alafu nitumie request nitakupandisha.
Asmani wa TikTok kazaa matunda.
Tap tap screen share live, tap tap. Alafu wafollow watu wote walio kwenye box, alafu ndio unitumie request nitakupandisha. Mimi nitakuona tu.
Tuko live kaka yangu.
Tap tap screen share live.
Kwako Asmani TikTok kazaa matunda.
Tap tap screen share live, tap tap screen share live. Tusipoe jamani, tusiboe, tusipoe wala tusiboe. Tap tap screen share live, tap tap kwenye box. Kamata watu wote kwenye box. Tap tap screen share live, tap tap screen share live, tap tap screen share live. Jamani msipoe, mnaniuzi jamani. Tap tap hizo screen na mshare live. Watu kwenye box, kamata watu wote kwenye box, kamata watu wote kwenye box, kamata watu kwenye box, kamata watu wote kwenye box, kamata watu wote kwenye box. Jamani, lengo letu ni moja, kupandisha akaunti zetu. Kwa hiyo unapofika hapa tap tap screen share live, alafu ndo uombe request nitakupandisha. So unianze kuniambia nikupandisha wakati hujananiliwa wenzako, hujafollow wengine. Aya, kamata watu kwenye box, kamata watu wote kwenye box, kamata watu kwenye box. Tap tap screen share live, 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 tap live. Jamani, kamata watu wote kwenye box, kamata watu wote kwenye box, kamata watu wote kwenye box, kamata watu kwenye box. Tap tap screen share live, tap tap screen share live, tap tap screen share live. Tap tap screen share live, tap tap screen share live. Jamani, kamata watu kwenye box. Mbona spidi imepungua? Tap tap screen share live, tap tap screen share live. Usiwe mvivu. Wote tunahitaji kupandisha akaunti zetu. So ukizembea hakuna mtu ambaye atakuja kukupandisha. Tap tap screen share live, tap tap screen share live, tap tap screen share live, tap tap screen share live. Asante kwa kujoin Ibla na kuona, karibu. John Bella amejoin sasa hivi, karibu. Tap tap screen share live.
Asante mama yangu, asante mama yangu, Mama yangu,
Odi. Odi. Asante. Wow, Adija. Habari ya kwako?
Salama za kwako?
Safi, habari za hapa?
Salama. Karibu.
Adija, mambo?
Karibu.
Asante. Vipi? Mzee ya moto nimemkuta.
Hapana. Katoka. Kaenda shamba tangu majuzi.
Ah, hamna kilichoharibika. Sasa ninahitaji barua ambayo Beni na wenzake walileta hapa. Naweza kuipata?
Ndio.
Okay, safi. Safi. Lete. Safi. Safi. Eh? Ben, huu ndio wanaume. Unatakiwa sometimes unafanya maamuzi ya kiume. Ni hivi, najua kuna mtu unampenda. Eh? Kuna mtu unampenda. Endelea na unampenda. Endelea na unayempenda. Unajua kwa sababu gani? Ni moyo. Shika. Na mzee ya moto akija, umwambie kwamba hakuna kilichobakia hapa, hakuna. Na kama kuna senti 5 alipeana na mzee ya moto, Ben watamalizana wao.
No, kaka. Anampenda. No.
Nyanyuka twende.
Ah, no.
Shamkani, nyanyuka twende.
Adija. Adija, nakupenda. Adija. Adija, nakupenda. Adija. Tafadhali usisikilize maneno ya kaka Adija. Nakupenda. Adija, no. No, no, usiseme hivyo Adija. No.
Asante mama yangu, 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 asante mama yangu.